Naam, katika pita pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie katika eneo la Donholm ambapo kuna kisa kimoja ambapo mzee mmoja akatoka nyumbani kama kawaida akienda kazini, na mara nyingi yeye hukuwa katika ile night shift, na aliporudi nyumbani asubuhi kama kawaida tu mapema, of course alirudi slightly earlier than wakati yeye hurudi, na sijui kwa nini alipofika kwa nyumba amefungua mlango, of course ana key, kuna venye wanafungia na padlock ndani, ama kuna venye wanafanya tu, ni zile nyumba wanafunga, anaweza akaingia. Na alipokuja la kustajabisha, akaangalia akaona, kuna wallet ya mtu hapo kwa kiti, kuna trouser iko hapo. Ah, kashindwa. Nakaja mwanaume hapa kwenda bedroom, akapata kuna lijamaa huko. Jamaa alichomoa, alichukua kisu ya kukata mboga, kisu ya kukata sukuma, alishughulikia huyo mwanaume. Tunapoongea hivi sasa hivi ako hospitalini fighting for his life. Please, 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 niwaombe hivi, wacheni mambo ya kando, stick to mpango wa katikati, wachana mpango wa kando. Haya, tuwe waaminifu kwa ndoa zetu, tuwe waaminifu, itakuwa vema. Sasa huyu mama atasema wakati mmoja kwamba tuseme kwa mfano, huyu mtu mwenye ameumia, you never know, yeye ndiye amesababisha, na huyu mwenyewe naye alijiletaje kwa nyumba yenyewe. Haya, tabia mbaya. Tuwe na uaminifu bana, tumpende Mungu. Unapofanya yale unafanya gizani, mwangalie kule juu, Mungu mbinguni anakuona tu. Haya, yalifanyika wapi? Hapa Doni. Nikimaliza hayo nikavuka milima mabonde, nikafika katika eneo la Emali Makueni, ambapo kioja kilishuhudiwa katika eneo hili pasta na mzee wa kanisa walipokutana kisadfa kwa mganga mmoja maarufu, kila mmoja akiwa na nia ya kupata ndumba kumnyamazisha mwenzake. Yaani pasta na mzee wa church mnakutania wote, wanaenda kwa mganga. Ah, hey. Ni pasta yupi huyu? Yaani mwenda kwa mganga, si kuna mganga wa ganga, yaani kuna Mungu wa miungu, si mwende Mungu. Sote tukitania kwa Mungu ni sawa, lakini kwa mganga ambaye pia ako na mahitaji yake, really? Anasema really? Haya yalifanyika wapi? Eneo la Makueni kule. Nikavuka mpaka eneo la Sotik, eneo la Kipketi, inaitwa Kipketi Sotik, ambapo si kuna jamaa mmoja wa hapa alizua kicheko alipotumia fursa ya hafla katika boma moja karibu na kwa wakwe zake kuomba mkewe arejee nyumbani. Jamaa huyo alitaka mkewe afahamishwe kuwa amebadilika na yuko tayari kumpokea nyumbani. Yaani unaenda kwa sherehe kwa jirani kwa sababu ni karibu na kwa mke wako, unajua either wako hapo ama wanasikia wakiwa nyumbani. Kwa hivyo unaweza kusema nataka imfikie mke wangu kwamba nimebadilika, tabia ile nilikuwa nayo mbaya nimeacha, kwa hivyo arudi nyumbani, niko tayari kumpokea. Sasa si uende tu kwao, si uende tu kwao, ongea na wazazi wake, ongea na yeye mwenyewe, mwambie aki, nimebadilika, nipe chance nyingine. I don't think ni mnyama sana akose kusikiza, lakini pia ni kipi ambacho ulimtendea chenye mpaka unaogopa kwenda kwao? Wanaume, haya, unajua shida ni kwamba unapopoteza kitu kizuri unagundua uzuri wake. Haya, utajipata pahali huyu ndugu amejipata, kwa hivyo inabidi atumie loudspeaker kuita mke. Haya. Na la ajabu ni kwamba nikavuka kutoka kule nikaenda kule Mbee Iveti. Kuna eneo linaloitwa Mbee kule Iveti, ambapo kipusa mmoja wa hapa alifokewa na babake kwa kumtembelea mpenzi wake wa awali kwa wiki nzima licha ya kupata mchumba aliyemposa. Yaani wewe unatembeleaje ex wako? Unakaa huko wiki mzima. Hata anasema nilikuwa naogopa atanilaani. Okay. Haya, nimekosa words. Yaani unaogopa atakulaani alafu unakaa kwake. Sidi atakuroga sasa. Wacha hizo. Wacha hizo. Anyway, shindwe mfululizo. Tabia chwara, au sio? Na unapotafakari kuhusu hayo ya Iveti kule Mbee, nikarudi hapa Nairobi, eneo la Kamkunji hapa jijini Nairobi. Na Kamkunji hapa jijini Nairobi, mwanadada mmoja aliyeajiriwa katika boma moja hapa alilipuka kwa hasira na kumzomea mdosi wake kwa kumlazimisha amwonyeshe alikokuwa akiishi. Dada alimwambia hivi, wewe unataka kujua ninakolala ndio ufanye nini? Dada huyo alimfokea. Yaani mdosi anakuambia nataka nijue kule unakoishi, unakaa wapi, Sasa alipomwambia dada akakataa. Alipokataa akamfuta kazi. Ai. Endangered species. Sasa unamfuta kazi juu amekataa kuonyesha kwake. Really? Is it a must? Ni lazima ujue kule nakokaa. Hey. Ama kweli ulimwengu una mambo, mpendwa msikilizaji. Ulimwengu huu una mambo. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Mi hapa VMM, na kwa kila mmoja wetu tuseme ni vizuri kuweka msimamo imara ndani ya Yesu Kristo, au sio? Haya, Ni katika pitapita za kwangu, nami VMM ukipenda Victor Mado Mandala, zidi kutafakari pamoja nami. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.